Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Niamini mimi, ikianza siku mpya na ukakosa kabisa time kupitia Danny Dee TV, basi utakuwa umemisi vitu vingi sana, kwa sababu of course tuko mbele ya wakati, kwa maana ya kwamba tuko updated kwa taarifa zote ambazo zipo kwenye trend na ambazo zipo kwenye headlines Bongo, bila kusahau nje ya Bongo. Na hii ni kwa wote ambao tayari wameshajiunga na sisi kwa maana ya kusubscribe kwa kufuatilia, na kwa wale ambao ndo kwa mara ya kwanza wanajiunga na sisi, basi bonyeza neno subscribe. Baada ya hapo, uniamini mimi, utakuwa mtu wa kwanza kila siku na utakuwa uko mbele pia wakati kuweza kupata taarifa zote ambazo zipo kwenye trendi Bongo, bila kusahau nje ya Bongo. Kazi yetu ni moja, kuhakikisha kwamba story hizi kama ambavyo sisi hatupiti, basi na wewe hazikupiti, tunakufikishia on time. As usual, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Big Story Town wanasema sasa hivi gari imewaka, ni kuhusiana na IRENE UWOYA pamoja na Dogo Janja ambao wapo kwenye headline sasa hivi na wapo kwenye trendi kwenye social media. Inaonekana gari imewaka, wazee wanasema hivyo. Yaani kwa kifupi unaambiwa kwamba town kumenoga sasa hivi kwa sababu ya trend ambayo iko ama story ambazo ziko. Big story ni kama ambavyo nimekuambia kuhusiana na IRENE UWOYA pamoja na mtu mzima Dogo Janja ama Janjaro ambao miezi kadhaa kama sio mwaka walihit sana, pia walitrend kuhusiana na wao kuingia kwenye ndoa ama kuingia kwenye mahusiano yao mapya kati ya Janjaro pamoja na mwanadada IRENE UWOYA. Na tuliziona hizo taarifa zilikuwepo kwamba Dogo Janja alifanikiwa kufunga harusi pamoja na IRENE UWOYA, lakini though baadaye tulikuja tukasikia taarifa tofauti tofauti nyingi, baadhi ya ndugu zake na Irene wakadai kwamba hawatambui ndoa hiyo, lakini pia tukawa nasikia kwamba hakuna mtu aliyehudhuria kwenye harusi hiyo kwa maana ya ndugu zake na Irene, ila tulikuwa tunapata taarifa kwamba Janjaro pamoja na Irene wamefunga harusi, na kwa hiyo mambo yalienda hivyo. Lakini miezi kadhaa baadaye tukaja tukaona mambo pia yalikuja yakabadilika, kwa maana ya kwamba wawili hawa wakaonekana hawako pamoja tena, na hii ni baada ya Irene kuonekana kila bata sehemu tofauti tofauti. Ilikuwa ni baada ya yeye kutagi location akiwa nje ya Bongo, alafu Janjaro yuko Bongo, ndiko alikokuja kuulizwa vipi, mbona batani, alafu mtu mzima umemwacha huko? Akasema amna, yuko one time kidogo kwa ajili ya kula bata za hapa na pale, alafu atarejea, mambo yatakuwa ni fresh. Lakini taarifa ambazo tunazo town baadaye zikaja ni kwamba wawili hawa mahusiano yao yalikuja yakavunjika, kwa maana ya kwamba walikuja wakaachana, hawakuwa tena kwenye mahusiano kati ya Irene pamoja na Janjaro. Kama ambavyo tunafahamu, watu siku zote wakishaachana yanaanza maneno ya hapa na pale, kwa maana ya kwanza kurushiana maneno na kudisiana kama ambavyo tunafahamu inavyokuaga. Sasa kupitia kwenye social media ama kupitia kwenye kurasa zao za Instagram, kila mmoja amekuwa akitumia kivyake, kwa maana ya kwamba namzungumzia Irene ametumia kurasa yake kitofauti, lakini pia Janjaro alitumia ukurasa wake wa Instagram na yeye kitofauti kwa kuweza kuandika wazi povu ama mapovu ambayo yalikuwa yanakwenda direct kwa mtu ambaye alikuwa anamlenga. Siku zote watu wakishaachana maneno lazima yaanze. Sasa kupitia kwenye social media tulifanikiwa kunasa moja kati ya posti ambayo Janjaro aliiposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram @DogoJanjaTZ, na aliandika caption ambayo ilikuwa inasomeka hivi: ni bora uonekane hauna hela kuliko kutumia hela nyingi ili uwaonyeshe na wewe uko vizuri. Akaandika hashtag acha kufake life, it's better to live your real life, hujazaliwa kufurahisha kila mja, na hashtag zake nyingine kibao ambazo alikuwa ameziandika. Hiyo ni moja kati ya posti ambayo aliposti Janjaro kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Majibu yalikuja yakatoka kutokea kwa IRENE UWOYA, akaja akamjibu Janjaro pia hapo hapo kupitia kwenye page yake ya Instagram ya mwanadada IRENE UWOYA. Na Irene aliandika posti ambayo ilikuwa inasomeka hivi kwenye caption ambayo alikuwa ameiandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram @IRENEUwoya8, na kuandika hivi: kutoka kufanya hip hop mpaka kufanya taarabu, oh shame. Afu akaweka kiomoji kama cha dharau hivi kwenye peji yake ya Instagram. Hayo ndio alikuwa majibizano kati ya Janjaro pamoja na mwanadada IRENE UWOYA. Sasa dauti kubwa imekuwa ni kwamba Irene anaonekana anakula bata sana kwa sasa hivi, na baadhi ya watu wamekuwa wakijiuliza kwamba ni wapi ambako mwanadada Irene Uwoya amekuwa akizipata pesa hizi ambazo tumekuwa tukimuona akila nazo bata ama akispendi. Sasa kupitia Danny Dee TV tunakuambia ama nakuambia ni vipi Irene Uwoya, kwa nini ama imekuwaje jeuri ambayo anayo sasa hivi ya pesa na bata za hapa na pale, na exactly bata zake amekuwa akila nje ya Bongo. Few days utakuwa unafuatilia kama umemfuatilia kupitia kwenye kurasa zake za Instagram, alikuwa akitagi sana malocation tofauti tofauti akiwa nje ya Bongo. Sasa unaambiwa kwa mujibu wa chanzo makini ambacho kipo karibu na msanii huyo, jeuri hiyo ambayo anaipata kutoka kwa kigogo mzito aliyepo pande za Kenya, nazungumzia 254, na unaambiwa kwamba ni kigogo ambaye anamtaja jina, lakini jina hilo ambalo hajataka liwe viral, kwa maana ya kwamba hajataka lijulikane kwa sababu ambazo yeye anazijua katika na inasemekana kwamba mtu huyo yupo katika serikali ya Kenya, ndiye ambaye anamwezesha kila kitu siku hizi na kufuru za birthday yake, lakini pia sijui kujificha kwenye boti za hadi pande za Zanzibar ambako tumekuwa tukimshuhudia pia. Ndo kigogo huyo ndo ambaye anamwezesha kwa mujibu wa chanzo cha karibu cha mwanadada Irene Uwoya. Lakini pia chanzo hicho makini ambacho kimezidi kwenda mbali na zaidi na kueleza kuwa kutokana na uzito wa kigogo huyo imekuwa ngumu kuweza kujulikana na hata anayejua pia kuhofia kuweza kusema ni nani ambaye anampa jeuri hiyo ama ni mtu gani ambaye anamwezesha. Unaambiwa kwamba na hii ni kutokana na uzito wa kigogo huyo ambaye na bahati mbaya sana ni kwa sababu yuko nje ya Bongo, kwa maana yuko nchini Kenya. Lakini ingekuwa yuko Bongo ingekuwa ni rahisi sana kuweza kumjua ama watu wengi pia kuweza kumjua. Lakini pia chanzo hicho kimedai na kuongeza kigogo huyo ambaye ndiye anayemdhamini pia zile safari za mara kwa mara za Uwoya za nchini Dubai na nchi nyingine ambazo tumekuwa tukimwona, na unaambiwa kwamba inasemekana kwamba huwa wanakutana huko na kigogo huyo na kula bata za hapa na pale. Lakini baada ya chanzo hicho kuweza kupata taarifa hizo ama kuweza kupata habari hizo, pia alitafutwa Irene na kuulizwa kuhusiana na madai hayo, ambapo amefunguka na kuweka wazi kuhusiana na vitu ambavyo watu wamekuwa wakijiuliza ama maswali ambayo watu wamekuwa wakijiuliza kuhusiana na yeye kuendelea kula bata ama akionekana akila bata ndefu sana nje ya Bongo. Na Irene akajibu kwamba hivi ni kwa nini kila mtu anapenda kujua mtu wangu? Maana marafiki wanapenda kumjua, wasanii wenzangu mpaka ndugu zangu, yaani watu wanahangaika kweli jamani. Akaulizwa sasa kwamba je, ni mtu gani ama ukweli ni upi, sasa tuweze kufahamu kuhusiana na yeye ama taarifa ambazo zipo kwamba inasemekana kuna mtu ambaye anamfanya aendelee kula bata hizo. Na mwanadada akajibu akasema kwamba amemtaja mtu ambaye yuko naye kwa karibu sana, na akasema kwamba anampenda sana, labda aseme hivyo, siku akija Bongo watu watafunga midomo yao na kuacha mambo yao pia yaweze kuendelea. Na baada ya hapo chanzo hicho kiliendelea kwenda mbali zaidi kwa kutaka kujua ama kuthibitisha kama je, ni kweli Irene sasa hivi yupo kwenye penzi jipya. Mwanadada Irene akajibu na kusema kwamba mtamjua tu muda mwafaka ukifika, na hata akiwa sio pia mtajua baadaye. Hivyo ndivyo ilikuwa kutoka kwenye chanzo ambacho ni cha karibu sana na mwanadada Irene Uwoya kudai kwamba bata refu ambalo tumekuwa tukimwona Irene Uwoya akila, inasemekana kwamba kuna mtu wa karibu sana ambaye amekuwa akichangia kwa kiasi kikubwa sana ama amekuwa akimfanya aendelee kutanua ama kuendelea kula bata kama ambavyo tunamuona. Hivyo ndivyo ambavyo iko, na baadhi ya watu pia wana maswali mengi sana kuhusiana na bata ndefu ambayo amekuwa akila Irene kwa sasa hivi, na wengine wakisema kwamba ana fake life ama anaigiza maisha na vitu kama hivyo, lakini hii ndivyo ilivyo kwamba inasemekana kuna mtu ambaye yuko nyuma yake ambaye anamsababishia mavitu kama haya ambayo tunayaona sasa hivi yanazidi kuendelea kwenye mitandao na bata za hapa na pale Dubai na Zanzibar na sehemu nyingine nje ya nchi, tunamuona Irene akiendelea kula zake bata. Na hii ni baada ya kuvunjika kwa mahusiano yake kati ya yeye na mtu mzima Dogo Janja ama Janjaro, ambaye sasa hivi wameshakuwa paka na chui, wanarushana maneno kwenye mitandao ya kijamii zetu chini chini zao kwenye mitandao. Kwa kwanza kuweza kupata taarifa zote ambazo zina trend na ambazo zipo kwenye headlines Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Na hii ni kwa wote ambao tayari wameshajiunga na sisi kwa maana ya kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Danny Dee TV. Kama bado hujajiunga na sisi, basi jiunge na sisi. Baada ya hapo utakuwa mtu wa kwanza kuweza kufahamu vitu vyote ambavyo vipo kwenye trend na ambavyo vina make headlines Bongo na nje ya Bongo. Unakuwa mtu wa kwanza kabisa. Niamini mimi, ukikosa basi utakuwa umemiss vitu vingi vizuri ambavyo huwezi kuvisikia sehemu nyingine isipokuwa Danny Dee TV. Mimi ni Johnny Martin, Net Certified Hustler aka Real Boy Eva. Unaweza kunifuata kwenye Instagram yangu pamoja na Twitter, natumia jina moja tu la Real Boy Eva, REALBOYEVA Eva ya Kiswahili itakuwa ni fresh zaidi. Usipojituma utatumwa milele, alafu Mungu akupi kama hataki. Tunazizima taa alafu tunaliwasha jiji.